Kwa jina naitwa Twahiri Mkubwa Selemani Masudi Abedi Masudi, ni daktari msaidizi katika ofisi ya Dr. Riziki Mkali Malela. Wengine wanaweza kusema labda nilikuwa naandaa tanuri kwa ajili ya kutengeneza mkaa, lakini ile ni tanuri ndogo ya kuandaa dawa. Hizi dawa ni kwa ajili ya mazindiko, iziwe dawa kwa ajili ya kula, lakini ndio mfumo ambao mara nyingi sana huwa tunafanya pindi pale tunapotaka kuandaa dawa. Ni urahisi na wa haraka sana ili tupate dawa kwa haraka. Dawa hii inatibu mambo mengi sana. Dawa hii tukija kwenye mvuto inakubali mvuto wa mapenzi, limbwata la kumshika mwanaume au kumshika mwanamke ambaye mkorofi kwa kila jambo ambalo analifanya.
Mvuto wa nini? Labda mvuto.
Lakini pia dawa hii kama utaitumia katika njia iliyokuwa sahihi unavyotaka wewe, inaweza ikafanya kinga na kinga kubwa sana, na mtu yeyote anayekuja kwa ubaya katika mji wako au katika shughuli yako kinamkuta cha kumkuta. Kwa maana kila dunia, kila watu wana tamaduni zao. Wengine tamaduni zao za kila mwaka wanafanya ziara, wengine tamaduni zao za kila mwaka wanakutana wanachinja, wengine tamaduni zao za kila mwaka wanafanya shughuli za kukutana, kusherehekea, kuombea wazee, kuombea waliotangulia mbele za haki. Hizo ndio tamaduni zetu, asili yetu sisi. Tamaduni zetu ndio kama hizi dawa, miti. Mti kama huu ukiuangalia unaweza ukasema huu mti kama mti, lakini hujui faida yake. Lakini pindi nikatakapokupa faida ya huu mti utajua umuhimu wa huu mti. Kwa maana hata wenzetu hawa watu weupe wanakaa chini sisi hii miti ambayo sisi tunaitengeneza tunawapa maana yao, wanakuja wanaitumia jinsi wao wanavyojua kisayansi yao. Mwisho wa siku kinachotokea wanakuja kugeuza ule mti ambao mimi nakupa wewe kwa asili, yeye anaenda kuutengeneza kwa kuchanganya na makemikali mengine, anakupa yeye kizungu, anapiga stop huku na kutupiga sisi vita, kwa sababu wakiamini kwamba dawa hizi ni sawa kama na ushirikina. Mimi nasema karibuni sana.